Also to pray in this life.
Kumtumikia Mungu na kuomba katika
What will happen?
kile kitatendeka.
You will begin praying, binding and also fasting in this life where it is not necessary.
Taanza kufunga na kuomba mahali ambapo hapahitajiki katika.
You need to be very careful.
Unahitajika kuwa mwangalifu.
Pray that God will give you the right person.
Omba kwamba Mungu akupe anayefaa.
Your ministry matters a lot.
Huduma yako inajalisha sana.
Your destiny is of great importance in this life.
Hatima yako ni muhimu sana katika maisha yako ya usoni na mahali unaelekea
Your future matters a lot. Where you are going is better than where you came from.
vema kuliko mahali ulitoka.
Where you are heading is better than where you came from.
Mahali unaelekea ni vyema kuliko mahali ulitoka.
And so it is very important for you and me to walk in the divine will of God.
Na kwa hivyo ni muhimu kwako wewe nami kutembea kwa mapenzi ya Mungu,
Because young men are getting wrong people, they are marrying wrong persons because they never took their time to seek God.
kwa sababu vijana wanaoa watu wabaya kwa sababu kuchukua muda wa kumtafuta Mungu.
And when the enemy realizes and discovers that you have a ministry, you have a calling,
Adui akigundua na akijua ya kwamba uko na huduma na mwito na uko mwangalifu,
and you are not careful, he will bring the wrong person into your life.
ataleta mtu asiyefaa kwa maisha yako,
Someone who will look like an angel.
mtu ambaye ataonekana kama malaika,
Someone who will look like someone who is coming from heaven.
mtu ambaye ataonekana ni kama ametoka mbinguni, mtu ambaye
Someone looking. I don't know which one I can use.
sijui nitumie neno gani, lakini unahitajika kuwa mwangalifu.
But you need to be very careful. Your destiny and your future matters a lot in this life.
Hatima yako na maisha yako ya usoni inajalisha sana.
Get the wrong person, the whole of your life will be messed up.
Pata mtu asiyefaa, maisha yako yote itakuwa imekosa.
Get the right person, your ministry will be propelled to the next level.
Pata mtu anayefaa, huduma yako itapeleka watu kiwango.
Get the right person, your destiny will be beautified in this life.
Pata aliyefaa, hatima yako itarembeshwa katika.
So you need to be very careful.
Kwa hivyo unahitajika kuwa mwangalifu,
Because when Satan wants to destroy the future of the destiny of someone,
sababu Satani akitaka kuharibu hatima ya mtu
he will always bring the wrong person.
ataleta mtu ambaye asiyefaa.
Some of the occupation professions in this life, they are not from God. And because sometimes they are not from God, it is an opportunity which the enemy got in order to cause you, that is, in order to destroy you along the way.
Kazi zingine na taaluma zingine ambazo tunafanya katika maisha haya haijatoka kwa Mungu, ni adui alileta ndio akukosee.
He will bring someone, something which will distract you.
Ataleta kitu ambacho kitakuondoa.
So you need to be very careful.
Kwa hivyo unahitajika kuwa mwangalifu.
When I got saved, I thank God because God sensitized me.
Nilipookoka, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alimakinisha.
I was very careful.
Nilikuwa mwangalifu, nilikuwa namwambia Mungu nahitajika
And I used to tell God, I need to serve you. Remove anything.
kuondoa chochote,
Remove people who are not from you.
kuondoa watu ambao hawajatoka kwako.
Anyone who can distract me.
Yeyote ambaye atanisumbua,
Maybe anyone who can interfere with what you have already put in me.
yeyote ambaye ataingilia kile umeweka ndani yangu, nashukuru Mungu.
And I thank God, I was able to grow very fast in my faith.
Nikaweza kukua sana kwa imani yangu.
So you need to be very careful.
Nahitajika kuwa mwangalifu katika maisha haya.
In this life, the enemy will always bring a wrong person to interfere with your future and also with your destiny.
Adui ataleta mtu mbaya aingilie hatima yako na maisha yako ya usoni.
That's why we hear people say, when I married so and so, that is the time my life changed.
Ndiposa utasikia watu wakisema, nilipooa fulani wa fulani, huo ndio wakati maisha yangu yalibadilika, huo ndio wakati mambo yaligeuka.
That is the time things turned upside down. And you hear another person say,
Na utasikia mwingine akisema, nilipooa fulani wa fulani,
when I married so and so, or when I got married to so and so, my life took a new turn.
ama nilipoolewa na fulani, maisha yangu ilibadilika.
You need to be very careful.
Unahitajika kuwa mwangalifu.
You can either lose God
Waweza ukampoteza Mungu njiani,
along the way or get God along the way.
ama mpate Mungu njiani.
So you need to be very careful.
Kwa hivyo
Your destiny.
kuharibu na kuingilia hatima yako.
So you need to be very careful.
Kwa hivyo unahitajika kuwa mwangalifu wakati wa kungojea.
During the time of waiting, that is when you are supposed to sharpen your antennas.
Huo ndio wakati unahitajika kuinua elimu yako.
That is the time you need to raise your aerials
Huo ndio wakati unahitajika kuinua elimu,
so that you'll be able to hear what God is saying to you.
ndio uweze kusikiza kile Mungu anasema,
So that you'll be able to download the mind of God into your life.
ndio uweze kushika mawazo ya Mungu kwa maisha yako.
I pray that God will help us, that we shall raise our antennas.
Naomba kwamba Mungu atatusaidia kwamba tutainua elimu zetu,
Our antennas, they shall be sharp
elimu yetu itakuwa imeng'aa, ndio tuweze
in order for us to tap and also to download what is in the mind of God.
kugusa na kuteremsha kile ambacho kiko katika mawazo ya Mungu.
So many people, they have a desire to serve God.
Watu wengi sana wako na matamanio ya kumtumikia Bwana.
So many people, they are very zealous, but they are not careful.
Watu wengi sana wako na ile bidii, lakini hawako waangalifu, hawako makini.
They are not sensitive. What will happen is the enemy will bring a wrong person who will remove you completely from your focus.
Nini itatendeka? Chochote italeta mtu mbaya ambaye atakuondoa kabisa kwa mtazamo, na Mungu atusaidie na atukomboe katika maisha haya.
May God help us and also deliver us in this life. And write another point.
Andika kipengele kingine,
Eagles, they do fly contrary to the pressure.
tai huwa wanapaa kinyume na anga.
When the pressure is coming this way,
Wakati
pressure, tumia tu upepo.
wakati upepo unakuja pande hii,
What the eagle will do, it will do what?
kile tai itafanya nini?
It will move, fly contrary to the pressure.
Itatembea, itapaa kinyume na upepo.
The wind is coming like this, and it will be going direct to where the wind is.
Upepo unakuja hivi, itakuwa inaenda mahali upepo,
It is able to withstand the pressure.
inaweza kustahimili ule
When you are waiting God in this life, that is the time God builds your muscles to withstand the storms, to withstand the pressure of life in this life,
wakati unamngojea Mungu katika maisha. Huo ndio wakati Mungu anajenga misuli yako, ndio ustahimili upepo, ndio ustahimili mawimbi ya maisha, ustahimili ile
to withstand the pressure, financial pressure,
mavumbi ya kifedha, magonjwa,
sicknesses pressure, disappointments,
kushushwa moyo, kuvunjika moyo.
discouragements. And so, pray that God will give you the grace to fly contrary to the pressure.
Na kwa hivyo omba kwamba Mungu atakupa neema ya kupaa kinyume na ambia Mungu akupe ile silaha ndio uweze
Tell God to equip you so that you will be able to withstand the pressures of life, the pressures, yes, the pressures of life, and also the pressures in ministry.
kustahimili yale mavumbi ya huduma na ya maisha.
Sometimes we are very fast to give up in this life because there is a lot of pressure.
Wakati mwingine tuko haraka sana kukata tamaa katika maisha kwa sababu kuna ile mawimbi, lakini nashukuru
But I thank God, something which I told God.
kitu ambacho nilimwambia
I told God, give me the grace so that I will be able to withstand the pressures of life and also the pressures of ministry.
Mungu, nipe neema ndio niweze kustahimili mawimbi ya huduma na ya sio rahisi.
It is not easy. The moment other men of God will begin seeing that you are progressing and that you are going ahead of them, you have already invited trouble and battles.
Wakati watumishi wa Mungu wengine wataanza kuona unaendelea na kwamba unaenda mbele yao, tayari umealika shida, na kwa hivyo kwako kustahimili,
And so, for you to withstand, you must pray that God will give you the strength and the grace to withstand the pressure.
lazima uombe Mungu akupe nguvu ustahimili yale
Pressure at the place of work.
mawimbi kazi,
Pressure even when you are serving in church.
mawimbi hata ukitumika kanisani, mawimbi katika biashara yako, kwa sababu wakati mwingine mtu aweza kuja akuulize
Pressure in your businesses. Because sometimes someone can come and he can ask you about maybe the price of a certain commodity.
kuhusu bei ya kitu fulani,
And maybe before you respond or Raise a point.
Akijaribu kuinua point.